Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mkusanyiko huu wa leo ulioambatana na matembezi ya Umoja wa Vijana wa CCM katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni mahususi kwa ajili ya kuzungumza nanyi vijana juu ya mambo ya msingi kuhusu mustakabali wa taifa letu. Umuhimu wa jambo hili unatokana na ukweli kwamba nyinyi vijana ndio nguzo muhimu katika kusukuma mbele maendeleo ya uchumi kwa taifa letu. Mna wajibu wa kutambua umuhimu wenu huo, hasa kwa kuzingatia kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa ya nchi yoyote ile duniani na ndio mhimili mkuu wa uzalishaji. Napenda mtambue kuwa katika kufanikisha malengo mbalimbali ya maendeleo ya uchumi wa taifa, vijana mnayo nafasi kubwa na ya juu zaidi katika kulitumikia taifa na kuleta maendeleo. Hivyo mnapaswa kujiweka imara katika kufanikisha malengo ya ukombozi wa nchi yetu. Kama nyote mnavyofahamu kuwa nchi yetu ya Zanzibar ilipata uhuru tarehe 12 Januari 64 kwa njia ya mapinduzi ambayo kwa kiasi kikubwa yaliendeshwa na vijana wa wakati huo. Ni wajibu wetu sasa sisi vijana wa leo kutafsiri kwa vitendo maana halisi ya uhuru wetu kwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa kasi kubwa zaidi. Tukisoma historia ya ukombozi wa nchi yetu, tunabaini kuwa nguvu ya vijana ndiyo iliyotumika katika kufanikisha ukombozi kwa maelekezo ya wazee chini ya usimamizi wa jemedari wetu na muasisi wa taifa letu hayati Mzee Abedi Amani Karume. Mwenyezi Mungu amrehemu pamoja na waasisi wenzake wote. Naomba niwakumbushe kuwa mwanamapinduzi hayati Mzee Abedi Amani Karume alipigania haki na usawa wa kila Mzanzibari bila kujali rangi yake, kabila lake na hata dini yake. Katika moja ya wasia wake, Mzee Karume aliwahi kusema, na hapa na nukuu, "Tumeshapata uhuru na sasa kazi iliyo mbele yetu ni kuijenga nchi." Mwisho wa kunukuu. Maelekezo yangu kwenu vijana, tuzingatie kauli hii ya muasisi wa nchi yetu. Tuhakikishe kuwa sote kwa pamoja tunaendelea kushikamana na kuendeleza dhamira hii njema ya kuijenga nchi yetu ili sote kwa pamoja tuweze kunufaika na matunda ya mapinduzi yetu kama ilivyokuwa dhamira ya viongozi waliotangulia.
Picha inayofuata ni ya ndugu mgeni rasmi. Picha ya tatu ni picha ya makamo mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwizo. Utakayokabidhi ni bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM, na bendera hiyo itapokelewa na kiongozi wa matembezi ndugu Pandu Salum Sungura, mwenyekiti mstaafu. Ndugu mgeni rasmi, bendera ya pili utakayokabidhi ni bendera ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bendera hiyo itapokelewa na ndugu Mary Daniel Joseph kutoka mkoa wa Mara.
Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitawasimamia mamlaka husika ili watoe kipaumbele au wawape kipaumbele vijana mnaowasimamia kwa maendeleo yao binafsi na kwa taifa letu kwa ujumla. Mimi naamini kwamba kufanikiwa kwao ndiyo jumla ya maendeleo na mafanikio ya taifa letu. Hivyo tutasaidiana kuona kwamba vijana na wao wananufaika na mipango ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tambueni kuwa serikali yenu inaunga mkono kwa nguvu zote juhudi zenu zitakazofanikisha kuondoa changamoto ya ajira kwa vijana nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuweka mazingira ya wezeshi na rafiki kwa makundi yote ya vijana kwa lengo la kuhakikisha inawapatia fursa za ajira. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Afisi Kuu ya Umoja wa Vijana wa CCM kwa kuunga mkono jitihada za serikali yenu kwa kuwakusanya vijana wenzenu na kusajili vikundi mbalimbali kwa ajili ya kujipatia mikopo ya kujiendeleza. Wote tunatambua kwamba vijana wanao mchango mkubwa sana katika kujenga jamii yenye maendeleo. Hii ndio sababu serikali zetu zinawateua vijana kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi ili pia waweze kupata uzoefu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuwateua vijana kwa nafasi mbalimbali za uongozi.
Niwape hongera sana, niwatakie kila laheri kwenye kufanya hilo, lakini niwaase tu kidogo kwamba tunapokwenda kufanya haya yote, nidhamu iwe ya hali ya juu. Ndio msingi mzima wa vijana. Kijana mwenye nidhamu ndio kijana aliyekamilika.
Tulete amani, umoja na mshikamano. Na Mheshimiwa Mariam Mwinyi amekwambieni sifa ya chama hichi ni nidhamu. Mwende mkatii nidhamu, na nidhamu na amani mnayoinadi, tunaamini maendeleo ya nchi hii yatapatikana. Sasa
Ili hii fursa aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya kufanya mikutano ya hadhara, tukawaeleze vijana nini ambacho mlichokifanya. Na sisi kama Umoja wa Vijana tutaitumia fursa hii katika kuwasemeeni, katika kuwatangazieni yale yote mema na mazuri mliyofanya kwa Wazanzibari na Watanzania. Nyinyi jukumu lenu ni kutenda, tukusema tuachieni sisi. Sisi moye.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.